Hizi daladala kwa siku zilikuwa zinalipia shilingi 3,000 jumla. Unalipa Nyashishi ambayo ni Misungu shilingi 500. Nyamagana unalipa 1,000, Ilemela unalipa 1,000. Ukienda Kisesa Magu unalipa 500. Itatuathiri kwa kiasi kikubwa. Na mafuta yamepanda. Tozo pia wakipandisha, na maana Ilemela inaenda kuwa 2,000, Nyamagana 2,000, kule 1,000 huko 1,000. Badala ya shilingi 3,000 inaenda kuwa shilingi 7,000 sasa. Na hii yote tajiri sio kama anajua. Mwenye gari hajui, hiyo yote inamuhusu dereva, wafanyakazi wa daladala ambaye ni conductor na dereva. Kwa hiyo itatuathiri pakubwa. Bado pamoja na kuchukua hizo tozo, vituo vya daladala hamna. Kwa mfano unatoka Buhongwa, kila unapokuta unapakia abiria unakamatwa kwamba hamna kituo. Kwa mfano hapa nimetoka Maliasili mpaka nije kusimama hapa. Abiria hawataki. Abiria wengi tunawaacha. Mwingine anaona bora achukue bajaji au bodaboda. Yaani inatuathiri pakubwa. Mimi ninachoshauri halmashauri wangepunguza kwanza. Toka 1,000 bora wangebalance ikawa shilingi 500. Mafuta yamepanda. Tozo pia wakipandisha, na maana Ilemela inaenda kuwa 2,000, Nyamagana 2,000, kule 1,000 huko 1,000. Badala ya shilingi 3,000 inaenda kuwa shilingi 7,000 sasa. Na hii yote tajiri sio kama anajua. Mwenye gari hajui, hiyo yote inamuhusu dereva, wafanyakazi wa daladala ambaye ni conductor na dereva. Kwa mfano hapa nimetoka Maliasili mpaka nije kusimama hapa. Abiria hawataki. Abiria wengi tunawaacha. Mwingine anaona bora achukue bajaji au bodaboda. Yaani inatuathiri pakubwa. Mimi ninachoshauri halmashauri wangepunguza kwanza. Toka 1,000 bora wangebalance ikawa shilingi 500.
Kwa kweli nimeshakuwa ni kubwa sana, sababu kwa siku natoa ni shilingi 8,000. Kisesa natoa 2,000, Buzuruga natoa 2,000, Ilemela hiyo, Nyamagana natoa 2,000, kwa siku ni 8,000. Sasa kwa mwezi inakuwa 240,000. Mafuta yenyewe yako juu ni 3,000 na ni 2,260 na 360. Kwa hiyo sisi natumiza kwa kama wadau, ilibidi wangetuita tukaitisha kikao na sisi tukaona, sababu bado niko Mwanza hii, Kisesa niko Mwanza, Ilemela niko Mwanza, Nyamagana niko Mwanza, Nyashishi ndio niko Mwanza hiyo hiyo. Sasa tozo la 8,000 kwa siku moja, hiyo kwa kweli imetuasili.
Sisi kama chama cha madereva na wadau usafirishaji tunashauri sasa, tunashauri serikali angalia kwa makini sana hili. Mafuta yako juu, nauli iliyopo ya tangu mwaka 2013. Mafuta yako juu tangu kipindi hicho, nauli haijapanda. Kwa hiyo tungeomba sasa serikali ichukue hatua juu ya hili. Isitake kufanya watu mpaka wafike sehemu wapaki magari wasitishe huduma ndio watu waweze kuamka kuzungumza. Hebu tunaomba swala hili leo walizungumzie juu ya mafuta yamepanda bei na juu ya usafiri jinsi ulivyo katika jiji la Mwanza. Sisi tunamuunga mkono mama, lakini kuna watu ambao hawataki kumuunga mkono. Maanangu ni nini? Kama leo umeleta ushuru shilingi 2000 kila kituo, maana yake wataka sisi kama chama cha madereva tutoe kauli kwa madereva wanaolalamika wapaki magari, halafu mwisho wa siku huduma za kijamii zisiwepo, maendeleo ya mji yasiwepo, mwisho wa siku tunaonekana kwamba hamumuungi mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunaomba sasa kwa hali hii mafuta yalivyo, hebu tunaomba waliangalie hili. Kwa kuwa mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katangaza kabisa kwamba corona ipo, sisi kama chama na mimi kama dereva na mimi kama mwenyekiti nimechukua tahadhari mbele ya gari langu tayari ninatoa sanitizer, lakini pia nimechukua tahadhari nyingine kabisa kubeba level city katika gari langu. Kwa hiyo simamisha abiria na naweka level city na natoa sanitizer kituo hadi kituo, kila abiria anaingia hapa anakutana na sanitizer. Lakini pia watu wengine hawataki kumuunga mkono, kwa wachukue hatua basi za kumuunga mkono jitihada za mama anazozifanya kuhakikisha tunaepukika maambukizi ya corona, lakini pia kuangalia na usalama wetu pia kwa ujumla.